Na nawaahidi kwamba nitafanya kazi na nyinyi. Najua na nyinyi kwenu kuna watu wanacheza movie. Natamani katika watu wanaocheza movie basi tukipata hata wawili nao waingie kwenye delegation hii itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo nawaagiza viongozi wa makundi yote ya walemavu Tanzania, nendeni mkachague watu wawili ambao watawakilisha walemavu wenzao kuhakikisha wanamsapoti Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dokta hachagui, nyinyi ni mashahidi, na dokta habagui, nyinyi ni mashahidi. Kwa hiyo namfikishia dokta wetu, rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan salamu zenu kwamba na kundi letu la walemavu kupitia zawadi yao hii leo walionipatia, na wao wanaomba wapate kama wacheza movie wawili watatu, ili tuwepo nao katika delegation hii. Na ninaamini na kuambia leo Rais Samia anawapenda sana. Amefanya mengi kwenu, ametengeneza na kukarabati madawati ya walemavu, ameboresha miundombinu ya walemavu, lakini anaendelea kuwapa thamani mahospitali ya walemavu, lakini tutaendelea kuwapa thamani sisi kama wadau wa Dr. Samia kuendelea kushirikiana na nyinyi. Kwa hiyo asanteni kwa zawadi hii. Mungu awabariki sana, na nimtume kiongozi wenu na kumwagiza tutafutie watu wawili ama watatu kwa ajili wenye vipaji vya kushuti kufanya filamu, tufanye nao watangaze vipaji vyao kupitia tasnia yetu ya filamu. Ulemavu sio kukata tamaa. Tunao walemavu mawaziri, tunao walemavu dokta, tunao walemavu mabalozi wa nchi hii na wana akili, na tunao walemavu washauri na maprofesa, na tunataka walemavu. Katika andiko langu tamwomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia kundi hili ambalo mnatusapoti na mnamsapoti Mheshimiwa Rais moja kwa moja, basi awape nafasi kundi letu la walemavu na tuweze kufanya nalo filamu kwa pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Sina cha kuwalipa zaidi ya kuombeana afya njema, zaidi ya kushikamana, tujenge uli wetu, na msiache kumwombea Dr. Samia Suluhu Hassan.